In Innovation This Week.
Kwa majina naitwa Rahma Suleiman Jumanne. Ni miongoni mwa vijana ambao wanatengeneza games. Actually tuna game ambayo tumeitengeneza, so inaitwa Unleash, ambayo ndo sana tungependa sisi kuizungumzia ili watu waweze kuielewa zaidi na kujua jinsi gani wanaweza wakajiengage. Wazo la kutengeneza game imetokana na changamoto nyingi ambazo zimekuwa zikijitokeza katika jamii zetu tunazoishi, hususan katika masuala mazima ya kuelekea katika harakati za kimaendeleo. So tuliweza kufikiria kwamba tunaweza tukafanya kitu ambacho kinaweza kuleta mabadiliko katika maendeleo ya vijana pamoja na nchi kiujumla katika kutumia aspect ya gamification, kwamba tunatumia game thinking katika kusolve challenges ambazo zinapatikana katika mazingira ambayo yanatuzunguka. Na mmoja ya tatizo ambayo tulikuwa tumeiona kwamba ni vijana wengi wanakuwa wana ule uwezo wa kuwa na potentialities nyingi ambazo zinaweza zikawasaidia wao kuweza kufikia malengo yao au kusukuma gurudumu la maendeleo, lakini kuna baadhi ya vitu vinawarudisha nyuma. So ndio maana tukaja na game inaitwa Unleash, kwamba sana inalenga kufanya discovery ya self discovery kwa kijana mwenyewe aweze kujitambua zaidi, aelewe yeye ana vitu gani ambavyo anaweza akavitumia vikamtoa hatua moja ambayo yupo kwenda hatua nyingine. So that's Unleash. So katika Enter Africa, kwamba sisi tunaamini game inaweza ikaleta mabadiliko katika maisha yetu kiujumla ambayo tunaishi pamoja na dunia kiujumla. Kwa namna gani? Kwamba wengi wetu wamekuwa wamezoea kwamba game unamfanya mtu anakuwa yuko very relaxed au ana enjoy, but game inaweza ikafanya vitu vingi zaidi, kwamba kwa mfano kumfanya mtu akawa na uwezo wa kuwa anafanya maamuzi sahihi au akawa critical thinker, kuwa very creative and innovative kupitia games. So tumefikiria kwamba game, watu wengi hawaelewi hii dhana ya game kiundani zaidi. So sisi hapa tumeweza kutumia concept ya game katika kutengeneza hii Unleash game, kuwaweka watu katika ule mstari sahihi kwamba waweze kujua vitu gani ambavyo wao wanaweza wakavitumia katika kuleta mabadiliko katika maisha yao. Lakini katika concept ya ambayo iko very true kwamba game haiwezi ikambadilisha mtu moja kwa moja. Hapo anacheza game alafu tuka expect kwamba aweze kubadilika, pengine alikuwa ana mwenendo huu ukampeleka katika mwenendo mwingine. Hapana, ila game inaweza ikatumia zile game mechanics au techniques ambazo zimetumika katika kumbadilisha yule mtu kwa utaratibu, kwamba zile njia anaweza akawa anaziadapt katika maisha yake na zikampelekea kufikia sehemu ambayo tunaweza tukaita kwamba ameweza kuendelea yeye mwenyewe au akachangia mabadiliko katika jamii yake. Game inalenga kuanzia watoto chini ya umri wa miaka 10 kwenda juu. So kuanzia 10 mpaka 37 watu wote wana uwezo wa kucheza hii game kutokana na dhima ambayo sisi tumeitumia within the game. Kuna njia tofauti tofauti ambazo sisi tutakuwa tuna share hii game. Kwa mfano tuna websites ambazo tutakuwa tunaweka watu wanaweza waka access, lakini pia tutakuwa pia kuna formality ya watu kuweza kuipata katika Play Stores and App Stores, kwamba wataweza kudownload na kui experience game na yani kuicheza. Mtu anaweza akacheza offline, anaweza akacheza online. Na katika masuala ya kunufaika, sisi kama sisi, kwa kitu ambacho tunakilenga zaidi ni kuangalia kwa namna gani tunaweza kutengeneza dunia ambayo iko salama katika vitu ambavyo sisi tumevilenga within Unleash Game, kwamba kitu cha mwanzo tunataka watu wawe na uwezo wa kuweza kujitambua vizuri zaidi, lakini kitu cha pili tuwaweke hawa watu katika mstari ambao wanaweza wakawa wanatumia creative approach katika mazingira yao wanaoishi, biashara, elimu na vitu kama hivyo hapo. So that's the main point ya sisi kufocus. And watu wanapokuwa wanapata hiyo taaluma na huo uwezo katika kupelekea their personal interest, that's how we are creating impact within the community. Hatujalenga sana katika kucreate more money, but tumelenga zaidi katika kucreate impact ambayo iko katika njia ambayo sustainable.
Naitwa Christine Gimonge, ni mojawapo ya mshiriki katika timu ya project ya Enter Africa ambayo tumetengeneza game ya Unleash, na hapa tutaonyesha jinsi ambavyo sisi kama timu Tulipitia steps gani kutengeneza mpaka game hii sasa hivi inaelekea kukamilika. Kwa hiyo hii hapa ndo platform ambayo sisi tumetumia kwenye project yetu ili kutengeneza hii game, na hii platform ni application inaitwa Espoto ambayo inatusaidia kuweza kukusanya task mbalimbali ili kuitengeneza game. Kwa hiyo step ya kwanza ambayo tulifanya, tulifikiria challenge ambayo inatukabili hasa tukiwa kama Watanzania, tukiwa kama tunaishi hapa Dar es Salaam, na ili kutengeneza Dar es Salaam ambayo tunaihitaji, tukataka kwamba ku solve challenge ya kwamba watu wengi waweze ku discover potential zao. Kwa hiyo kwa sababu hii ni location based game, tuka visit public places mbalimbali hapa Dar es Salaam, na kutoka kwa kutembelea public places hizi tukaweza kutengeneza hizi task kama unavyoona hapa. Kwa hiyo hapa utaona kama kuna title. Hizi title ni places mbalimbali ambazo sisi tuliweza kuzitembelea kama team, na kwenye kila sehemu moja tumeweza kutengeneza quest ambazo mtu akienda kwenye game akicheza ataweza kujifunza mengi zaidi kuhusiana na places na pia itamsaidia kuweza ku unleash potential yake. Kwa hiyo hizi ni task mbalimbali ambazo tuli create kama team, na baada ya hapo tunatumia location kama nilivyosema. Utaona hapa hivi kuna ramani ambayo inaonyesha places mbalimbali ambazo tumezitumia hapa Dar. Sawa. Alafu baada ya hapo tukisha create sasa ndo unaweza sasa kutumia simu yako kudownload application hii, na kupitia kwenye hii application sasa unaona sasa jinsi ambavyo mtu anaweza kucheza. Kwa mfano, mojawapo ya task ambayo mtu anaweza akafanya ni hii hapa. Hii ni task ambayo sehemu yake ni Kisutu. Kwa hiyo hapa atakutana na maelezo. Akishapata maelezo ambayo yanahusu na hii sehemu, ataenda kwenye task. Akienda kwenye task atapewa task ambayo yeye anapaswa kusolve. Akisha solve hapo atapewa majibu. Kwa hiyo kwa njia hiyo anakuwa ameweza kusolve labda challenge mojawapo katika game hii hapa.
Kama tulivyoelezea mwanzo, tuna as Enter Africa team kwa Tanzania na nchi nyingine tunatengeneza games katika form ya digital pamoja na analog. So hii ni analog game ambayo ipo katika mfumo wa board game. Ni kama boards nyingine ambazo unaweza ukacheza kama Star Wars, Monopoly ni miongoni mwa game ambayo tumeweza kuitengeneza. Lakini game yetu hii ina dhima kuu tatu kwamba tunataka within the game tunataka to promote African culture, lakini pia tuweze kuinfluence creativity and innovation between people, lakini pia tunataka tuondoe border, yani tuondoe ile mipaka baina ya nchi za Afrika, kwa sababu tumeweza kuona kwamba tunataka kujenga Afrika ambayo iko very sustainable na mafanikio zaidi, lakini tutaijengaje? So tumefikiria hivyo vitu vikuu vitatu ndio vinaweza vikatupelekea huko ambako tunakutaka kuwa na hiyo Afrika ambayo tunaihitaji zaidi, na tumetumia concept ya game kufanikisha baadhi ya hivyo vitu ambavyo tumevikusudia. So this is our mega game ambayo ina board nne. Kwa kucheza hii game natakiwa mwanze kucheza watu wawili mpaka wanne, so that's the maximum number ya watu wa kucheza game. Lakini tuna pile deck ya kadi za kuramba, lakini pia tuna pile deck ya kadi za kuanzia na resources ambazo unazihitaji, lakini pia tuna kingdom cards. So the idea ya kingdom card imekuja katika concept ya Afrika kwamba sisi tunalenga kuikuza Afrika ambayo inaweza ikawa inasikika duniani kote, ambapo itakuwa na maendeleo zaidi, kwamba Tumetumia kingdom kwa sababu Afrika hatukuwa na concept ya country, kwamba sisi sasa katika kupromote, so hii ni njia mojawapo ya kupromote African culture, kwamba sisi tumezoea kuwa uongozi wetu ulikuwa ukitawaliwa katika mfumo wa himaya, kwamba tuna king, tuna queen kama hivyo. So ndio maana tukatumia kingdoms. Katika hizo nchi 15 ina kingdom zao, na Tanzania pia ina kingdom yake ambayo inaitwa Milu. So this is a kingdom kwa Tanzania, na tumetumia symbols ambazo sisi wenyewe wa Tanzania tumeweza kuzizoea. Lakini pia within the kingdom tumetumia fiction story kwamba tuna uongozi ambao unaongozwa na mwanamke. This is a fiction. Ni kama games nyingine ambao au michezo mingine ambayo inatumika kama Wakanda hai exist, but wametumia fiction ambayo inaweza ikarepresent kitu ambacho wao wanakiamini. So tumetumia fiction ya kumuonyesha kwamba malkia anatawala kingdom ya kwetu ikiwa inaonyesha Tanzania. Tumetumia kigoda ambacho kina illustrate leadership as we all normally know kwamba kigoda nchini kwetu inamaanisha kitu gani. Na hii hapa tumetumia ni patterns ambazo zinatumika katika kofia. Kofia hii au pattern hii ilitumika katika kofia ambayo Mwalimu Nyerere alimpa zawadi Nelson Mandela katika kuboresha zaidi ushirikiano between these two countries, Tanzania na South Africa. So katika kingdom yetu tumetumia jina la Milu ikiwa ina maana ya the Victory Spirit World, kwamba ni ulimwengu ambao una ushindi ndani yake wenye kutumia nguvu za ziada. With the concept kwamba tukiangalia kwa sasa hivi Tanzania ambayo tunayo, watu wengi wamekuwa wakicontribute maendeleo zaidi katika nchi yetu katika kufanya vitu tofauti tofauti. So ndio maana tukatumia hili jina katika kuillustrate Tanzania yetu. Lakini pia katika kingdom hii description zake tumeweza kutumia resources tofauti ambazo tunazo sisi kama Watanzania. Kuna mineral resources, kuna misitu, kuna watu ambao wanafuata tamaduni na mienendo ya Kitanzania na Kiafrika zaidi. Pia katika hii card kuna sehemu ambayo imeandikwa virtues. So hii virtues ni lengo kwamba sasa hivi kwa sababu ipo katika process ya kuwa developed, tumetumia hizi symbols pamoja na colors with letters kwamba tuki illustrate vitu ambavyo sisi tumevikusudia. So kama sisi Tanzania tumekusudia kwamba tuna vitu ambavyo sisi tunataka tufikishie malengo. Kwa mfano A tunaweza tukasema kwamba ina illustrate strong leadership and transformation system, kwamba tunataka tuwe na strong leadership ambayo inaweza ika-influence watu wengine wakafanya vitu vya kimaendeleo. Tukisema leadership tunasema kwamba haimaanishi kwamba ku hold some positions, lakini ni concept ya kwamba unaweza ukajiongoza wewe mwenyewe na pia kuongoza watu wengine katika jamii yako wakati una create impact. So tunaweza kuzifikiaje hii kitu ambayo sisi tumekilenga? So you need vitu ambavyo vinaweza vikabuild hii kitu kimoja na tukabuild empire yetu yenye strong leadership. So there's where we come katika hii ni combination card ambapo tutakuwa tuna, so for us to get strong leadership then we need to have red and blue. So these red and blue colors zitakuwa pia zina illustrate kitu chengine. For example, red tunaweza tukasema pengine we need those people ambao tuna share common interest katika masuala ya maendeleo, because hatuwezi tukawa tunadhana kuwa na maendeleo while the people wana their personal interest. Itakuwa ni rahisi sana kushindwa kufikia yale malengo. So let's say hawa ni watu wale ambao tuna share common interest. Na hii blue tunaweza tukasema pengine hii ni miundombinu ambao they are very creative, ambayo ni good approach kwetu sisi wenyewe ambao tunataka kufikia haya malengo ambayo tumeweka. So hivi vitu vyote unavipata kupitia your creativity. Ili hizi ni kama resources. Uwe nazo hizi resources ndio uweze kufikia yale malengo ambayo umeyakusudia. Na hizo resources utaanza nazo, like unataka kuanza sasa na pengine interested people, au unataka kuwa na capital, unataka kuwa na good infrastructures and creative or approaches. So it's depend on what you want. Ukitaka kuanza na vitu viwili baina ya hivyo, then you are the one una determine what kind of a leader you want to be. We already get the concept on how a leader can be. So yeah. So these ndo zile goals ambazo sisi tunakuwa tunazifikia malengo, like strong leadership, pengine sustainable environment, Volunteerism spirit, pengine na good economic. So yeah. Nikisema nataka kuanza, huyu tunacheza. So pengine mimi nataka kuanza na resource mbili. So nitachukua resource yangu ya kwanza, tunaziweka in a random way kwamba naweka hapa and nitaweka hapa and then mwingine pia atacheza. But in a theme kwamba hizi kadi kila mtu atakuwa naye ni secret mission, kwamba huyu ana lengo la kujenga empire yake na kucontain vitu vyake ambavyo anaviamini yeye vinaweza vikamfikishia ile Afrika ambayo anahitaji. Na mimi naweza kuwa na kadi yangu ambayo ina malengo ambayo mimi nayataka na nina uamuzi wa kuweka malengo ambayo nayahitaji. So hamna mtu mwingine anaweza kuniamulia. So tunapokuwa tunacheza game, kwa mimi ninakuwa na focus katika malengo yangu ambayo pengine hivi vitu tulisema strong leadership. So how many strong leadership nataka au ninaamini ngapi zitakuwa zinanitosheleza mimi kubuild ile strong community. So if it's two, then I have to fulfill hizi ziwe mbili. If it's one, then I need to fulfill one. Na nitafulfill vipi? By matching. So nacheza. Mimi sasa hivi siwezi kucheza, nitachukua tena kadi ili niangalie nimepata kitu gani. So nimepata yellow, then I'll take yellow and add it here. So itaenda hivi, kwa mfano nikipata rangi ambazo zinaweza zika match together. Kumatch inatakiwa iwe hivi ama hivi na sio hivi. So nikimatch moja, so mimi lengo langu nitakuwa nishatimiza pengine moja au, so that's how it goes mpaka unafikia. Lakini within the game pia kuna uwezekano wa kuweza kumstopisha mtu kucheza au ukacheza wewe au ukachukua resources za mtu, because it also shows us kwamba katika Afrika tunatakiwa tuwe na ule ushirikiano ili tuweze kufikia. Kwa hiyo unapokuwa mchoyo within the game, inakuwa inaongeza uwezekano wa wewe kushindwa zaidi kuliko kushinda. Kwa nini? Kwa sababu hizi resources ambazo unakuwa unatakiwa uziweke hapa zikijaa, that means hauna uwezekano tena wa wewe kuweza kujaza tena ile sehemu. So with that concept inatakiwa una uwezo wa kutoa zaidi kuliko kupokea. Katika concept ya pili tuna allow watu kufanya ile interaction pamoja na trading system, kwamba hata tukija katika mazingira ya tofauti na game inakuwa inaongeza ile uwezo wa kuweza kufikiria zaidi namna gani naweza nikafanya trading na mtu na nikaweza kufikia kupata kitu ambacho ninakistahili au ninakihitaji kutokana na wakati ule pale. Na unapokuwa huna uhitaji wa kitu, so inakubidi wewe ukitoe ili mwingine mwenye uhitaji akitumie. Tofauti na kukaa nacho, inakuwa inaleta kama mtafaruku fulani hivi, kwa sababu huwezi ukajua wewe unaweza ukahitaji kitu gani baadaye. Yeah.
Kwa hiyo kama alivyosema, tunacheza kama tu mchezo mingine ya board game. Kwa hiyo mimi naweza nikacheza nikasogeza hapa ili kufikia lengo langu na yeye akaendelea kucheza.
Okay. Okay. Seriously. So I'm taking my point.
Kwa mfano kwenye hii kadi yako ya kingdom yako, ukishajua unahitaji malengo gani. Kwa mfano kwa mimi naweza nikasema nahitaji hizi A ambayo probably ina represent strong leadership mbili, labda nahitaji hii C ambayo ina represent infrastructure moja na EF moja. Kwa hiyo ninapokuwa nimecollect hizi resources zote nikafanikiwa, kwa mfano nikacollect hii resource ya kwanza ambayo ni yellow na blue ambayo ina represent F. Kwa hiyo nikicollect hizi moja, nikaja nikacollect tena C ambayo nilikuwa nahitaji, nikacollect na nikacollect na hii A, zote kwa pamoja kwa kufanikiwa, hapo ndipo unapokuwa umeshinda.
You take any.
Kwa Atakayewahi kucollect wa kwanza goals zake zote kulingana na vile ambavyo alijiwekea, huyo ndo anakuwa ameshinda.
Kitu ambacho ninaweza nikawashauri kwamba tuwe na ile ari ya kuweza kutafuta njia tofauti, approaches za kuweza kutatua changamoto ambazo zinatukabili katika mazingira yetu ya kawaida. Kwamba tumeweza tuka experience watu wengi wanakuwa inapovuma kitu kimoja wote wanaenda huko huko. Kwa mfano tukisema katika masuala ya biashara na teknolojia, tunakuta watu wengi wapo kule, lakini katika hivi vitu vingine unakuta tunakosa watu na kunakuwa kuna ile possibility ya kupata mafanikio kiurahisi zaidi katika hizi nyanja nyingine, kwamba lazima tuwe creative ili tuweze kujihusisha na hivi vitu ambavyo sisi tunataka kuvifanyia maendeleo. Hiyo ni moja. Lakini kitu cha pili, lazima sisi wenyewe tuwe tayari kujifunza, kwamba tunaona watu wengi wanaweza kuendelea, lakini kama hatuko tayari sisi wenyewe kujifunza kutokana na makosa ama hata vitu vipya ambavyo vinaweza vikatuongezea thamani ya vitu ambavyo tunavifanya, inaweza ikatusaidia sisi wenyewe. Lakini pia katika kufanya hizi kazi, innovation kiujumla inatakiwa pia tuwe na ile team nzuri ambayo sisi wenyewe tunaweza tukashirikiana vizuri. Tofauti na kusema kwamba mimi nafanya kitu hichi then yupo mtu mwingine anafanya kitu chengine, wanakuwa hawana ile tuseme dhana kwamba wanaweza wakashirikiana na wakatengeneza kitu kimoja kikubwa, isipokuwa wanakuwa wanatengana kwa kuwa mimi nipo huku na huyu yupo huku na huyu yupo huku, wakati tunaweza tuka team up na tukatengeneza kitu kikubwa zaidi kwa malengo yetu sisi wenyewe na nchi yetu kiujumla. Mtu ambaye anani inspire zaidi, mimi mwenyewe. So I personally don't have any person ambaye anani inspire ile kisana, but the things ambazo mimi nafanya, so they making me, yani zinanipa energy every day to do more things. And the innovation ambao kwangu mimi inani inspire zaidi, I do have my own social innovation ambayo ninafanya na ninafikiria, ninaamini kwamba inaweza ikaleta mabadiliko makubwa zaidi katika jamii yangu na kuwawezesha vijana wenzangu kwa Tanzania na hata in a global system kiujumla. So that's what is inspiring me most.
That's it from Innovation Today. Join us for another edition next week, same time, for more innovative solutions.